Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye nyumba.
Mtazamaji wa Channel 10, ni wasaa mwingine tunakutana hapa katika kipindi cha TASAF ambacho kinamulika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za miradi ya mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF inavyotekelezwa katika maeneo tofauti ya nchi yetu. Leo kwa umaalum nitakujuza kuhusu ziara ya wadau wa mkutano wa mapitio ya utekelezaji wa mpango wa kuzinusuru kaya za walengwa kipindi cha pili, ambapo walifanya katika maeneo mbalimbali kukagua miradi ya TASAF pamoja na kukutana na walengwa wa mpango ikiwa ni sehemu ya mapitio. Ziara hizo ambazo zilifanyika katika mikoa tofauti ya Tanzania bara na Zanzibar ilikuwa pia ndio hitimisho la mkutano wa mapitio ambao pamoja na TASAF kama muhusika mkuu, mkutano huo uliwaleta pamoja wadau mbalimbali wa maendeleo wakiongozwa na Benki ya Dunia. Ikumbukwe kuwa mkutano huu ulitanguliwa na majadiliano uliofanyika kwa njia ya mtandao ukiwahusisha ama ukiwashirikisha wakurugenzi na watendaji kutoka TASAF na wadau wa maendeleo wakiongozwa na Benki ya Dunia. Moja ya maeneo yaliyofikiwa katika ziara hiyo ni mkoa wa Kaskazini Pemba. Na hii ni siku ya kwanza ya ziara baada ya kulakiwa na mkuu wa mkoa huo Salama Mbaruk Khatib. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TASAF Bwana Shedrack Mzirai aliutambulisha ugeni ambao aliambatana nao na kisha kueleza dhumuni la ziara hiyo.
So we'll be here for 2 days. Today we'll visit, as I can see the program, we'll visit two shehiyas, and tomorrow we'll visit one shehia, and then we'll conclude our program. In brief, this program was a 4-year program, which was supposed to end this September, but we are lucky that we have been extended, the program has been extended for 2 more years, so it will now end in 2025. So we have just recently, the World Bank has approved an additional funds of about 200 million US dollars in order to enable the program to meet its objective and close properly in the 2 years to come. So in brief, that's the objective of us coming here. So thank you so much.
Akiutambulisha ujumbe wa wadau wa maendeleo, mwakilishi wa Benki ya Dunia katika mkutano huo wa mapitio Bi Claudia Taibo, ambaye pia alikuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano huo wa mapitio, alimshukuru mkuu wa mkoa kwa utayari wake wa kushiriki na kwamba hatua hiyo itasaidia kupatikana kwa taarifa sahihi na kujifunza uzoefu muhimu katika utekelezaji wa mpango.
So we are very much looking forward to seeing the progress that has been made. I understand that in Pemba you've already gone through the recertification and validation process of households, which is an important new activity that is taking place, that will be taking place across all of the PAAs of PSSN. And so we're very much looking forward to learning from you about that experience and the lessons that were learned here regarding that experience. Also to see some of the progress made, especially on combining the whole trio of activities, which is to say the conditional cash transfer program, the public works program, and then also the enhanced livelihoods program.
Which I understand has been underway in Pemba for some time. So we're, at least I, because this is my first field visit in Tanzania, I'm very much looking forward to understanding how those have worked and to learning from you how that progression has been from one to the other programs over time, and understanding for beneficiaries as well how that progression has been and how they perceive this.
Akitoa neno la ukaribisho, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruku Khatib aliusifu mpango wa TASAF uliotekelezwa kwa awamu mbili, akisema umesaidia kuboresha maisha ya walengwa na umewezesha kujishughulisha na shughuli za kiuchumi, akiweka wazi kuwa katika kisiwa cha Pemba mpango wa TASAF huo umezifikia kaya 25,000 za vijiji vyote na shehia zote.
Program which had two phases. Both PSS N1 and 2 had great benefits as it helped the beneficiaries to improve their well-being and enable them to engage in economic activities. In Pemba, the program has covered all villages shehias and enrolled more than 25,000 households. Deputy Secretary and others, in the progress of implementation of TASAF in Pemba has empowered beneficiaries' household to meet their basic needs through community cash transfer and public works program. This program improved school enrollments, attendance, and performance. The program also empowers poor households, especially women, in terms of skills and knowledge they get through capacity building, training, and conducted by TASAF. For example, more women have formed saving groups and engaged in economic activity for increasing income. More than 1,500 saving groups established in 129 shehias.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa pia alifafanua kuwa mradi huo una mchango mkubwa katika shughuli za kiuchumi za kijamii, akitolea mfano matumizi, udhibiti wa maji ya bahari na mashamba ya mikono. Hivyo umesaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza shughuli za kilimo hasa urutubishaji.
Apart from that, TASAF also created assets that have significant impact to the economic activities, communities. For example, construction of sea water control bund and mangrove plantation help to mitigate the impact of climate change and increase agriculture activity, especially paddy cultivation. Deputy Secretary and others, public work program created many assets such as foot bridge, feeder road, community forest, charcoal dam, tree planting, and others. More importantly, productive grant play vital role in improving economic activities of PSSN beneficiaries. Because of that, now many of them engage in business and production activity, example, seaweed farming and vegetable. Finally, we highly appreciate World Bank and all the development partners for the support on your continue to put in this program.
Based on livelihood enhancement, this component contributes to the building of foundation for graduation out of poverty by enhancing household ability to support themselves through strengthening and expanding livelihood activities. A total of 1,424 savings groups were formed in Second phases of PSSN with the 18,115 members, which are already starting their saving, and we have about 1.1 billion savings, and 77.8 million were provided as a loan to the members so that they can starting their own economic activities. And on productive grant, a total of some Tanzanian shilling 3.9 billions have been provided to 80,737 PSSN beneficiaries for their first installment. On focusing for the second installment, about 16,413 households have already submitted for the grant and their payment are on processes, from which about 5.5 billions are expected to be paid.
Naye naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa Rais Salhina Mwita Amir aliwakaribisha na kuhakikishia kuwa endapo wadau hao watatembelea na kujionea utekelezaji wa mipango hiyo, watakutana na walengwa na kusikiliza changamoto na manufaa yao na namna wanavyoweza kuboresha nao kwa ajili ya siku za usoni.
Program. We appreciate your support, and I'm sure that you will continue to support us in the implementation of this program, and even for the extension period, we'll be in that position. So thank you very much for that. Honorable Regional Commissioner, the mission here is, the Executive Director said, the mission will be here for 2 days in Pemba. And this is just a normal aspect of monitoring and evaluation on how the program is implemented here in Pemba. They'll be here, they will get a report, implementation report from the second Vice President office today. And there will be a lot of interaction. And of course, you will get a chance to visit some places here in Pemba, for North Region and South Region, to see actual implementation of the program through the beneficiary themselves. They will get a chance, of course, to interact with them, to get the experience and challenges, and how we can cope with the future implementation of the program. Of course, at the end, we'll come up with findings and a recommendation on how we can boost our implementation of the program in the near future, with the intention of meeting the national target of poverty eradication. This is very important mission, and we will make sure that we will do so in these 2 days.
Hilo lilikuwa ni zoezi la ukaribisho, na siku hiyo hiyo ya kwanza ya ziara, wadau walianza ziara ya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa katika shehia ya Utaani katika wilaya ya Wete, ikiwemo kikundi cha shehia ambacho kimesaidia wanafunzi kwenda shule kupitia mradi wa kivuko cha ngazi za saruji. Lakini pia katika shehia hiyo, wanufaika wengi wa mpango wa TASAF wamefanikiwa kuanzisha shughuli mbalimbali za kujiongezea kipato, ikiwemo ushonaji na utengenezaji vikapu, sabuni zimewasaidia kuanzisha biashara. Baada ya ziara hiyo ya kuwatembelea wanufaika katika shughuli zao, ujumbe wa TASAF na wadau wa maendeleo ulifanya mkutano maalum na wakazi wa shehia ya Utaani ili kusikiliza wananchi. Mkuu wa wilaya ya Wete Hamadi Omar Bakari alifungua kikao hicho cha wazi kwa kuwakaribisha washiriki wa mkutano huo wa mapitio, huku akiwataka wananchi kutoa maoni yao ya dhati ambayo yatasaidia ufanisi wa mapitio ya utekelezaji wa miradi ya TASAF.
Tunawashukuru sana hawa partners wetu ambao kwa kweli kwa kiwango kikubwa wanaendelea kutupush katika masuala mbalimbali ya kijamii, na ndio maana tukafikia hatua hii. Lakini TASAF kipekee tuendelee kuwashukuru kwa sababu mna mchango mkubwa katika kuendeleza taifa hili, hasa katika mazingira ya kijamii zaidi, kwa sababu moja ya jambo zuri sana Katika tunalo appreciate kwenye TASAF ni ile kwamba wananchi wenyewe ndio wanaamua kwamba nini wafanye, maana changamoto zilizopo katika jamii ni nyingi, lakini kama ni priority basi ni jamii yenyewe kwamba sisi tunahitaji hichi. Kuna mambo pengine challenge ni nyingi. Wenyewe Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua, maana kwamba mipango ni mingi, mambo ni mengi, lakini kipi kitangulie? Basi TASAF kwa kweli ni mfano bora tu, na lazima hili niseme wazi kwamba tunawashukuru katika hili, kwa sababu kuna changamoto nyingi katika jamii zetu zimeweza kutatuliwa kupitia TASAF na kutokana na vipaumbele hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tunaendelea kuwashukuru katika hili. Lengo la serikali ni kuona kwamba jamii inaondokana na madhila na dhiki walionayo, hasa katika suala zima la kusukuma mbele maisha yao, na katika hili ni dhima ambayo kwa kweli mnastahiki kupongezwa kwa sababu mmeipushi sana, mmeisaidia sana serikali, lakini kuna taasisi tofauti tofauti ambazo zinahangaika na haya mambo, lakini mwisho wa safari kwa kweli jitihada zenu ziko katika hali ya juu sana. Tuseme tu kwamba kama serikali tutaendelea kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba dhamira hii iliyokusudiwa ama dhamira mliyoikusudiwa inafikiwa. Nitaka niombe jambo moja tu kwamba kuna hii miradi mingi ambayo pengine inawezekana imeanzishwa, lakini mwisho pengine TASAF baada ya kuanzisha hiyo miradi pengine wataondoka. Mimi naomba tu kwamba tuandae mikakati ambayo miradi ile itakuwa endelevu, kwamba hata TASAF haipo tena iwe inaendelea, ili yale manufaa ya wananchi yaweze kupatikana kwa siku nyingi zinazokuja. Tukifanya hivi kwa kusema kweli, tutaendelea kuisaidia jamii yetu, jamii ambayo mnaona hadi kama ile mnayoiona pale, wanategemea shughuli zao zile ili pengine kusukuma mbele maendeleo yao, kusukuma mbele maisha yao. Sasa kama kuna mikakati ambayo itakuwa
Kwa upande wao, wananchi ambao ni wanufaika wa mpango wa TASAF kupitia ajira za muda, ruzuku na miradi ya elimu, maji na afya, wakapata fursa ya kueleza jinsi walivyofikiwa na mpango, wengi wakieleza walivyonufaika, huku wengine wakieleza changamoto ikiwemo ucheleweshwaji wa malipo.
Langu naitwa Mtumwa Alawi Muhammad, natokea shehia ya Utaani. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawashukuru watu wa TASAF kutuletea mradi wa kutuokoa sisi wazee na watoto wetu. Twashukuru. Mimi nilikuwa na mradi wangu, ni mjasiri wa mali, ninafanya sabuni. Nilianza na sabuni chupa 3. Nilipoanza kusaidiwa na mradi wa TASAF, nilianza kufanya mradi wangu kwa nusu dumu, nikaendelea mpaka nilipopata pesa za ndege tai. Saa hizi ninafikia mpaka uwezo wa dumu 2 kamili. Kwa hiyo nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamina. Na tuwaomba wana TASAF watuzidishie riski, siwapate kwenye mikono yao kutufikirishia sisi tufaidike na watoto wetu insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Changamoto ya mmomonyoko wa ardhi na kusababisha wanafunzi wananchi kukosa njia ya kupita kuwa kubwa. Kupitia mikutano maalumu ya shehia, wanajamii walipendekeza ujenzi wa mradi huu ambapo jamii kaya za walengwa 108 zimeshiriki kufanya kazi mpaka kufikia mwezi Juni. Malipo ya kaya yameshafikia kwa miezi miwili na bado wanadai malipo ya kazi ya miezi 4.
Naam, na vile vile pia kuna ukomo, na utaposema kuna ukomo, basi anayetoka awe na uwezo kidogo wa kusimama kwa miguu yake. Na kwa huu mpango wa mitaji au ruzuku ya mitaji, nikikwambieni kwamba Tanzania nzima lengo ni kuwapatia, au mfuko uliopo, bahasha iliyopo ni kuwapatia watu 100,000 tu.
Tunajua Tanzania ni kubwa, hau uongo? Kwa kweli mimi mwenyewe hapa nimesema Pemba mna bahati, au hata hapa Utaani mna bahati sana. Yaani katika walengwa 125, 108 wamefanya public work. Ina maana hao wana uwezo wa nini wa kufanya kazi. Na maana waliobaki kwenye 125 ni wachache. Na katika 108 wanaopata hii ruzuku ni 100 na ngapi? Na 2. Yaani watakaobaki ni wachache sana. Basi ukiona umebaki, si kwamba labda kuna mmoja amekufanyia choyo, kuna mmoja hakupendi. Jamani, pia uhaba wa fedha na mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo mpango bado ni endelevu. Mimi nina imani kubwa na uongozi mzima wa serikali ya Tanzania.
Where have you seen the more interesting higher prices? Where are the margins for earning better if you could have financing and support to make that investment? And then the second one is, I'm curious when you're all talking about trade or agricultural activities in terms of extension service. So we talked to government earlier, and we know in Tanzania there is a big government extension service. But to what extent has receiving expert advice or following up on your agricultural projects been good or not, or not at all present? Just curious to have some impressions.
Majibu ya changamoto hizo na maoni ya wananchi yalitolewa na watekelezaji, wadau wa utekelezaji wa mpango, kuanzia wawakilishi wa TASAF walioko katika wilaya ya Wete. Baada ya shehia ya Utaani, wadau wa mkutano wa mapitio ya utekelezaji wa mpango walianza ziara katika shehia ya Tumbe Magharibi iliyopo wilaya ya Micheweni, ambapo huko pia walifika na kukagua miradi ya TASAF ikiwemo kilimo cha mwani ambacho ni moja ya vielelezo vikuu vya mafanikio kwenye kilimo kisiwani Pemba, ambayo pia ilikuwa ni sehemu ya mpango. Lakini pia ujenzi wa tuta kubwa kwa ajili ya kuzuia maji ya chumvi kuingia katika mashamba, ambapo hapo zaidi kwa sasa panalimwa mpunga. Wadau wakakutana na wanufaika wa miradi hiyo ya TASAF ambao kila mmoja alieleza mafanikio na changamoto walizokabiliana nazo.
Wakati ya kuhangaika kwa tuta letu hili kulifanya na tukalitengeneza na mafanikio mmeyaona. Na upande wa watoto wa shule na watoto wa majumbani ambao wazazi tulikuwa upungufu wetu, wengine sare hatuna, watoto wanaenda shule hawana sare za kufikiria kule skuli. Tumewashughulikia watoto wengi sana, na saa hizi watoto wanasoma, wamepata elimu yao nzuri. Waliokuwa ni walemavu vile vile wamesaidiwa, na vile vile tumeweka michango yetu kwenye akiba, visanduku vile. Vile vile tunatatua matatizo yetu ya hapa na pale, na vile vile tuna miradi chungu nzima tulioifanya majumbani. Kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamin, tumefikia kiwango kizuri sana. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asanteni sana, nawapongeza wazee wa TASAF na mkuu wa rais na sheha wetu pia. Kwa maana hiyo sisi tunapokea pesa tunaenda Chake, wengine wanaenda Konde, wengine wanachukua hapo hapo nyumbani. Ambua hata kwanza nyie nendeni, pengine mkachukue Konde au mkachukue Chake, na pesa nyingine nauli yenyewe ndogo. Sasa kwa maana hiyo ni mtihani kidogo, maana si wengine ndio kama tuna watoto wadogo wanaenda shule, pengine kuna watoto watatu wanne, pia ni shida.
Wasiliane ili tuweze kufanya hima kumleta na kuwalipa walengwa kuliko kuwaacha tu tukasema kwamba anataka ende Chake nini. Lakini zipo kesi ambazo lazima mlengwa ende Chake kwa benki. Zipo kesi ambazo lazima mlengwa aende benki kutatua baadhi ya matatizo, na zipo kesi mawakala, na kwa mfano hata swala la namba la siri, hata juzi kulikuwa na watu 20 walipata namba la siri. Nafikiri alikuja wakala akawapa namba la siri na kulipwa, si ndio? Juzi tu alikuja akawapa namba siri. Kwa hiyo utaratibu huo upo, tunawasaidia walengwa kuwaletea mawakala ili wasisafiri masafa ya mbali. Lakini wale ambao watakuwa na haraka kwamba imeingia pesa nataka kimbilia, huyo itakuwa hatuwezi kumzuia, sababu itakuwa ni Ni uhuru wake kwenda kuchukua hiyo fedha. Lakini wale ambao watakuwa na ustamala, masheha tupige simu, tutafanya haraka kuwaletea mawakala kwa ajili ya kuwalipa. Nafikiri tunafanya hivyo kwa shehia.
Kaimu mkurugenzi wa TASAF Bwana Shadrack Mzirai akawapongeza wadau wa mpango.
Hongereni sana. Kazi nzuri sana mmeifanya. Vile vile nimeambiwa mna madai yenu au mmeshalipwa fedha zote? Basi tuhakikishie kwamba fedha zenu katikati ya mwezi huu au mwisho wa mwezi huu, basi wote mtalipwa. Tunataka tutende haki kwa walengwa wetu, kwa hiyo wote mtalipwa. Sasa kama ambavyo nimewatambulisha wadau, dhumuni la sisi kuja hapa, pamoja na kwamba wadau wanatupa fedha na tunatoa taarifa kwao namna gani fedha hizo tunazitumia na wanaridhika, lakini mara mbili kwa mwaka huwa wanapenda kuja kutathmini shughuli hizi za wanazotupa fedha, lakini vile vile wanapenda kuja sasa katika shehia na vijiji mbalimbali ambavyo vinatekeleza mpango huu ili wawaone walengwa, wasiwasome tu kwenye makaratasi. Tukiwaeleza walengwa wako hivi wanafanya shughuli fulani, basi ili watuamini zaidi, basi wanapenda kuja kuwaona, kutembelea shughuli mnazofanya. Kama pale wamefurahi sana, kazi nzuri mmefanya, mnalima mpunga. Wangapi wako kwenye mashamba ya mpunga pale? Wanyoshe mkono. Aha, wengi mnashiriki kwenye mashamba eh? Si mnapata.
Na vile vile naomba niwape hongera kina baba huku, nimeambiwa hawapigi wake zao, si ndio? Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia hakuna. Kina mama kweli kweli. Na nikamuuliza kina baba, sasa siku hizi wanawake washika pesa, hawajaanza ujeuri? Wamesema ujeuri pia hamna. Basi nawapeni hongera zenu, muendelee kuishi kwa amani, kutunza familia, maana yake kitovu cha taifa lenye nguvu linaanza.
Mtazamaji, hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya matukio katika ziara ya wadau wa mkutano wa mapitio ya utekelezaji wa mpango wa TASAF iliyofanyika huko Pemba. Usikose kupata mwendelezo wa makala hii katika kipindi kijacho wiki ijayo. Tukutane tena hapa hapa Channel 10. Kwa muda wako ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Asante, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Channel 10. Kwaheri.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.